Mfanyibiashara yeyote ambaye amejiunga na shirika la mikopo na uwekezaji anahitaji kujiwekea akiba ya kumwezesha kusimamisha biashara yake, hasa wakati huu gharama ya maisha inaendelea kupanda. Shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco limekuwa na wanachama wengi ambao ni wafanyibiashara na huwa na fursa ya kuchukua mikopo kutoka kwa shirika hilo ya kukuza biashara zao. Eunice Syombua Nduva ni mwanachama wa shirika la ABC Empowerment Sacco kutoka eneo la Tawa, kaunti ya Makueni, na amekuwa akiwekeza kwa muda na kuchukua mikopo ya kukuza biashara yake ya duka.
Kwa majina ni Eunice Syombua Nduva kutoka kanisa la ABC Tawa, Makueni County. Mimi ni memba wa ABC Empowerment Sacco na imenisaidia sana kwa kupitia kuchukua loan. Nimechukua loan mara tatu. Ya kwanza nikachukua nikaanzisha biashara, hiyo nikalipa nikamaliza. Ya pili nikachukua nikaboost hiyo biashara, na ya tatu nikaona sio vyema niendelee na kulipa rent. Nikachukua hiyo ya tatu nikachukua nikanunua plot. Na sasa nimechukua ya nne. Ndio nataka kujenga hiyo plot ili niwe nakaa kwa plot yangu.
Biashara anayoifanya Eunice ya duka inamsaidia kujikimu kimaisha yeye na familia yake na kulipa mkopo wake kila mwezi na kwa wakati ufaao.
ABC Empowerment Sacco nilikuja kuijua kupitia kwa mamangu, yule ni the late, ambaye alikuwa a strong member. Continental Ellen akaja akanielezea, akaniambia ni transfer the savings za mamangu kwangu. Ndio nikaandika barua ikaenda kwa headquarter na nikaanzia hapo. Sasa huyo mwalimu amenisaidia sana kwa sababu huwa anatuelimisha sana uzuri wa hii sacco ya ABC, kwa kuwa sasa ukichukua inakufaidi sana, alafu ukisave every month inakuwa nzuri. Kwa hivyo ukiwa una save every month unapata loan.
Kulingana na Eunice, kutozwa kwa riba ya chini wakati wa kuchukua mikopo kunampa motisha ya kuzidi kuwekeza na kuchukua mikopo kutoka kwa shirika hilo.
Hiyo loan ya ABC Empowerment imenisaidia sana kwa sababu interest yake iko chini na ukilipa kwa muda kwa haraka inakuwa chini sana. Kwa hivyo sasa naona imenisaidia sana na nitaendelea na kuichukua sababu iko na faida.
Anasema kwa wakati huu mkopo aliochukua anatumia kujenga nyumba ambayo itamsaidia kuhamisha biashara yake ili kupunguza gharama ya kulipa kodi ya mahali anafanyia biashara yake kwa sasa.
Sasa hii ndio plot nimenunua na ile loan nilichukua sasa ile loan nimechukua nimenunua material, ndio sasa niendelee na kujenga, ndio nitoke mahali nafanyia biashara nijenge plot ili niwe silipi loan.
Eunice aliwahimiza washirika wengine wa kanisa la Africa Brotherhood kuchukua hatua ya kujiunga na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco.
Kwa hivyo nauliza wenzangu watie bidii kusave kila month, na wale ambao hawajaingia nawahimiza waingie.
Caro Christopher, Undugu TV.